Mume wangu, umekaa wiki 2 kwa Masijali, eh? Wiki 2 hizo ulizokaa hujawahi kunipigia simu, na nikikupigia simu upokee, hata meseji zangu ujibu. Yaani ndio kwanza umerudi na kupa ripoti hizo tena uondoke? Hapana, sio kweli.
Mke wangu, nasemaje? Kwamba kwanza nikamalizane na Kitumbi. Nikirudi tutamalizana mimi na wewe. Lakini hili swala sio la kuliacha hivi hivi. Na nikiliacha hili litakuja kuwa kubwa. Kitumbi hawezi kunifanyia mimi vidharau kama hizo.
Hapana, usifanye hivyo mume wangu. Hebu nisikilize kwanza.
Sasa ngoja nikamalizane na Kitumbi. Mke wangu.
Mlitaka niadhilike kusudi lenu mcheke, na mshukuru Mola Manani kanistiri mja wake.
Wabaya kweli wabaya, binadamu kweli wabaya, hawana wema wala shukrani, binadamu
Binadamu kweli wabaya, hawana wema wala shukulani, binadamu wanalo mbaya.
We, mbona kuimba?
Karibu shoga yangu.
Hai, imekuwaje shoga yangu? Yaani ndio usafi mkukolea. Nimetoka huko nimegonga hodi mama mpaka na utasugu za vidole.
Nafikia shoga yangu. Pole.
Niambie
Umewaka kama taa. Umedamshi.
Niwe damshi wapi shoga yangu? Nimetoka kwa babani kila jua lote la kwangu. Naruka juu hapa nilipo.
Mama Kibibo ni mmoja tu.
Mmoja mimi mpaka 10, 11 wengine.
Ehe, haya leta maneno shoga yangu.
Nimepata ubuyu huko njiani. Nikasema au moja kwa moja kwa udugu wangu Ndime haulali. Nilitaka nikapumzike nyumbani nikasema napumzikaje? Kwanza niende kwa Ndime.
Na raha ya ubuyu shoga yangu, umumunyo wa moto moto.
Shoga yangu. Mbuzi kavya kwa Musa supu. Nzi kafia kwenye kidonda.
We.
Mama Kibibo mimi leo. Pita pita zangu huko. Nimepita pita pale njia panda. Nakutana na mzee Mamba. Mzee Mamba ndo ananiambiaje? Anataka nipe stara.
Mzee Mamba huyu huyu baba Sijali.
Huyo huyo. Unayemjua wewe udugu.
Yaani mzee Mamba hana aibu yule baba. Unajua ajisikili? Yaani ule mzee asione kitu mbele yake anapita nacho. Hatari. Sasa shoga yangu, ubuyu umefika mahali pake. Na kwa ushauri wa shoga yako Ndime umepata. Ukae kwa kutulia. Shoga yangu mimi kwa mzee Mamba sikushauri. Na tena kabla hujamkubali mzee Mamba, hakikisha unatafuta mganga. Na mganga huyo hawe mpya, sio wa zamani. Na asitoke katika mji huu, hakikisha unamsafiria kijijini. Maana wa zamani wote Mama Sijali kapita nao. Shoga yangu mimi Mama Sijali namjua matandu mpaka ukoko. Namjua anavyopika, namjua anavyopakua, namjua anavyokula. Utaniambia nini? Mimi si nilikuwepo timu cha wote. Kwa hiyo shoga yangu hakuna nisichokijua kwa Mama Sijali. Shoga yangu ule mziki uwezi. Ushauri wangu wa bure kabisa, achana naye mzee Mamba. Usije ukamkubalia shoga yangu.
Hatari, nimechoka. Yaani alivyoniambia vile, oh mimi stara sijui na mimi hiyo stara naitaka udugu. Lakini sasa nikifikiria wale wake zake wawili na mimi niwe watatu, alafu Mama Sijali kuna nani asiyemjua hapa mtaani? Shogangu lakini alivyonitamanisha. Akaniambia ile nyumba yangu kwanza ninayokaa ile ataikarabati vizuri. Au tunatafuta sehemu anaenda kujenga. Yule sana vila vyake vya lelwe huwa anapewa kila mwezi. Ingawa kastaafu lakini vile anapokea. Basi hapo ndo alinitamanisha. Nikiangalia mama hiyo. Nikasema hapa. Lakini sasa kwa hiyo ulioniambia udugu, bora kwanza nirudi nyumbani nikajifikirie. Maana hata yeye mwenyewe nimemwambia sikupi jibu sasa hivi.
Kwanza nikajifikiria nitakujibu. Kwa hiyo hapa na wewe ndugu wangu ulivyonijibu. Ngoja kwanza niende nyumbani kwanza.
Shoga yangu katulize akili. Na sio ujue jibu gani la kumpa. Umkatalie mama Kibibo. Mimi udugu wako nimekwambia. Maana mimi nawe udugu hazina yetu. Usiseme ndime hajaniambia, shoga yangu nimekupa yote mpaka uvunguni.
Nimekuelewa udugu.
Haya shoga yangu karibu. Nimefurahi wewe umeniletea huyo moto moto.
Mwanangu mwenyewe
Mungu ameniibia.
Amekuibia?
Wamenikaba akachukua simu.
Hata wanakukabaje kama twende, yaani wanakuonea mimi kwa wanakukabaje? Ewe inawezekanaje kanaje watu
Maboga, unawapita hapa.
Ongeza spidi atakukaba tena hao.
Bwana Mamba. Bwana Mamba. Ah, vipi bwana? Unanipita tu kama unioni bwana, rafiki yako niko hapa. Ah, isiwe hivyo bwana.
Afadhali nilivyokutana na wewe bwana. Maana mguu huu nilikuwa nakuja nyumbani kwako.
Basi karibu. Karibu sana.
Bwana Kitumbi, wewe kunifanyia mimi vitu kama hivi? Unakuja nyumbani kwangu, unakuja kunamtongoza mke wangu wakati unafahamu kabisa kwamba yule ni shemeji yako. Wewe kunifanyia hivyo mimi?
Bwana Mamba, hebu tulia kwanza. Poza jazba. Kuwa mpole kwanza. Utafakari kujua kwamba jambo linakuwaje.
Wa kutulia sio mimi. Wewe ndio utakayeuanza kutulia kwa sababu unajua yule shemeji yako. Kwa nini huja kumtongoza? Kwa nini unapenda kutongoza tongoza wake za watu? Hivi ina maana Kitumbi, wanawake wengine wote huko hujawaona mpaka mke wangu mimi Mamba?
Mamba, zingatia kitu kimoja. Tambua mimi ndio mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Halafu ukija na mazungumzo kama hayo, huoni kwamba utakuwa unanichafua? Lakini isitoshe hivi vitu havina ukweli. Kauli hizo umezipata wapi Mamba? Wewe ni rafiki yangu tena hivi sasa zaidi ya udugu. Halafu mimi kutongoza shemeji yangu kweli? Ah, hapana. Havina usahihi.
Yaani wewe ungekuwa unajua thamani yako kwa vile wewe ni kiongozi, usingeyafanya hayo. Na hayo ndio yanakusababisha wewe ututese sisi, utunyanyase sisi raia kwa sababu tu wewe ni kiongozi. Sasa mimi nasemaje? Kama ni udugu umeuua leo, kama ni urafiki umeuvunja leo. Siwezi kubaliana na swala kama hii na sitaki kuliacha hivi hivi. Kitumbi, Labda nikwambie tu, Mamba mzee sugu niliyokubuhu, sijawahi kufeli katika maamuzi yangu, na katika hili sitaki kufeli. Cha moto nitakuonesha.
Mamba! Mamba!
Sitaki! Na hili haliwezi kuisha kiurahisi kama unavyofikiria wewe, na cha moto utakiona.
Kwa nini bwana wewe? Acha kunitisha. Mimi ndio kiongozi wenu wa serikali katika mtaa huu. Sasa kwa hayo ninayokuja nayo, mimi nahakikisha kwamba unifanye chochote. Shuwaini wewe. Mimi kama kiongozi wenu wa serikali na uwezo kufanya chochote kile kwa kuwa nimewatawaleni. Usiniletee hayo.
Biko eh. Awala masiku. Mara ushani bude. Yo, bébé. Tu me manques vraiment. Tu me manques beaucoup. Mon cœur, mon amour. Je t'aime aussi. Vraiment. Ndio masiku zapata hapa. Chunga ndakia kutafuta après. Ngoja kwanza. Kuna issue naingia ndani.
Ushamaliza kuongea simu?
Mm.
Leta simu.
Simu ni yako?
Sikiliza mwanamke. Mimi mtu mbaya sifai.
Simu mtu mbaya sifai. Simu ni yako?
Mishatabuka kwa ujue. Nitakuja kwenye ubongo.
Kwa nishitula na kisu, ingekuwa hata ni arme ndio kwa nishitula nayo. Na arme banapiga mtu pale masasi. Mie mimi napita, mimi naendelea na ishu zangu. Kisu ndio kwa nishitula nayo. Mara ni hatari kweli.
Ni sifai. Nitakuja kufanya kitu kibaya.
Nini utanifanya wewe? Nini? Nini utanifanya?
Leta simu.
Lakini unakosa mutashitula kweli. Wako azifaa maibobo. Sio pengine tulikuwa hapa maibobo depuis zamani wewe. Wewe unatafuta nishitula na nini?
Baridi.
Leta simu. Ona huyu na maibobo yako ya kishenzi wewe, unazioneza nikula simu kiolela wewe. Pumbafu wewe. Unatokea wapi wewe? Shona njoo mtu leta simu, nilete simu ni yako, simu kunyoko.
Ndugu yangu, kwani utaratibu ukoje? Yaani mimi hata sielewi. Ngoja tukimsiwa tumsikilize. Kama tunazika au tunasafirisha. Pole ndugu yangu.
Asante dada.
Mwenyezi Mungu akupe moyo wa subira. Mwenyezi Mungu akutangulie. Usilie sana.
Kinachoniuma ni babangu kabisa. Yaani babangu mdogo kabisa. Alafu ndo msaada kwetu. Atatusaidia nani sisi? Nimedhalilika mimi. Mama sijali mimi, nimedhalilika mwenzenu.
Pole mjengezi mwenzangu.
Asante dada.
Kwa hiyo unazika wapi? Unazika huko au huko?
Subiri kwanza, sijui sijali huyu. Sio. Halo dada. Unasemaje? Samani dada, utaona kama vile nakutusi. Wewe ni mkubwa lakini akili hauna. Hivi wewe dada, wewe hapo ulipo unang'ang'ania msiba. Wewe una kikundi gani huko? Una kikundi gani au wanakujua nani kwa sababu ya upolisi wako? Ndio watu wakuogopa. Mimi sikuogopi, mimi nakwambia ukweli. Japokuwa wewe ni dada yangu lakini nakwambia ukweli. Hey.
Yaani wewe una kikundi gani? Maana mimi nina vikundi vyote ambavyo mimi kile kikundi changu tu cha kuna matata tayari washanigaia masufuria pamoja na vyakula hapa hapa nyumbani. Kile kikundi changu kingine kuanzia suti mpaka jeneza. Sasa wewe unang'ang'aniaje msiba? Kwani wewe baba yako mdogo wewe peke yako? Mimi mwenyewe nataka nirudishiwe pia pole zangu. Tena mimi maarufu kweli kwenda kutoa pole kwa wenzangu mpaka lile daftari, maana huku kwetu tunachangishana kwa madaftari. Mimi ndo namba moja kuandika jina langu Mama Sijali. Leo unang'ang'ania wewe msiba. Unang'ang'aniaje wewe msiba? Nakusikia ndio nakusikia. Ah, sasa kama unang'ang'ania wewe huo msiba, basi zika wewe. Mimi siji. Maana mimi naona mimi nitafaidi. Maana msiba ungekuwa uani kwangu hapa mimi ningerudishiwa tayari na mimi pole zangu. Nataka kuniletea wazimu hapa mimi. Jamani, msiba hakuna. Umekwisha. Asanteni kwa kunikimbilia ndugu yenu.
Kwa hiyo wewe Barazuri, Zile dakika 5 ndo zimegeuka kwa masaa 24, si ndio? Jana tuliongea nini mimi na wewe? Nilikwambiaje simu yangu naitaka ndani ya dakika ngapi?
Unachukua simu au hauchukui?
Wewe koma, usinipandishie kibesi mimi. Eh? Unaanzaje kunipandishia kibesi ming'onda wewe? Hiyo simu nitaichukua kwa sababu ni jasho langu, ni halali yangu.
Sasa sikiza nikwambie. Nilikuahidi sawa, lakini simu nimekuja kuipata usiku wa manane na ndio maana nimekuja kuletea sasa hivi.
Eti nimefanikiwa usiku wa manane. Si hawala yako yule. Amlali chumba kimoja nyinyi? Mwenzetu mnatengana vizazi vya bata, watoto mbele, wakubwa nyuma.
Maswala yangu ya chumbani kwangu mimi na wewe na simu yako vinahusiana nini labda? Eh? Vinahusiana nini? Chukua simu yako.
Tume. Wewe. Mbona mmeniamulia sana wewe na huyo awala yako? Eh? Yaani bora angefuta grupu la rejesho kuliko kufuta picha zangu mimi na mama Sijali. Eh? Watajuaje uko mtaani wasimamia kucha? Maana ndio nilitegemea kucha zao zikatika wapate kilema. Na hata moja mimi sijaposti. Mnanitafuta nini nyinyi?
Sasa kufuta tu picha. Hiyo simu ingepotea mazima je? Ingekuwaje? Eh? Kwa hiyo thamini picha tu kuliko simu. Bwana usinisumbue, sawa? Ushapata simu yako basi.
We koma wewe, huwezi kunielewa hiki ninachokimaanisha mimi. Wewe unajua uchungu wa hizi picha? Bora hata angekupoteza wewe au mngepotezana nyewe wenyewe mahusiano yenu. Eh? Kuliko kupoteza mimi picha zangu.
Nahisi umechanganyikiwa huko sawa. Kwa heri.
We koma wewe. Hebu simama kwanza tujamalizana mimi na wewe.